Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Wala hatuyapendi, na badala yake tunaipenda sana dunia, tunaifadhilisha sana dunia, tunayapenda yaliyomo ndani ya dunia, wakati ile dunia halina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata thamani ndogo tu ya bawa la mbu. Kwa hiyo bawa la mbu lina thamani kuliko dunia. Lakini wanadamu tulio wengi twaona kwamba hii dunia ndo kitu bora, ndo kitu cha thamani, na ndiyo maana tunaitafutia dunia maslahi ya hayo dunia. Mtume wa Allah katika hadithi yake ya nia kuonesha dunia haina thamani na wala haina malipo kwa yule anayeng'ang'ania dunia, isipokuwa anapata maslahi ya dunia. Mtume wa Allah akasema, yeyote aliyehama kwa ajili ya maslahi ya kidunia au kwa ajili ya kwamba huko anakohamia si kwa dini, ili apate mwanamke mzuri amuoe, basi malipo yake kwa lile aliloliendea atapata yule mke na hana malipo ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na sisi iwapo tunafanya biashara za kidunia, tunaenda China, tunahama kutoka sehemu moja kuelekea mbali kwenda kuchuma, tutapata yale tunayoyaendea. Lakini kama tutashikamana na thamani ya akhera, kuishughulikia akhera, Allah atatulipa malipo kamili na atatuingiza peponi. Lakini tulio wengi ndani ya dunia hii twafadhilisha sana maisha ya duniani, kama alivyosema Allah katika Suratul A'la 16-17. Allah anasema, bal tuthiruna alhayata dunya, nyinyi wanadamu mnayapenda sana haya maisha ya duniani, mnayafadhilisha sana haya maisha ya duniani. Wal akhiratu khairun wa abqa, na ili hali hii akhera ni bora zaidi na ni yenye kubaki. Kwa hiyo kitu chenye kubaki kwetu sisi tuwe tuna hamu nacho kukitafuta na kuyafanya yale yote ambayo yatatufikisha kwenye kitu hicho chenye kubakia. Kwa maana tufanye yale mazuri, tutengeneze akhera tukiwa duniani. Yoyote yule aliyekuwa anatengeneza dunia na akhera na habari nayo, atambue Allah mtu huyo hana haja naye, Allah huyo hamtambui, mtu huyo atakuwa ni mtu wa motoni. Ndugu zanguni, maisha yetu ya dunia yashatuathiri. Kila mmoja anapoamka anapenda kuyatafuta maisha ya dunia, anapenda kuwachumia watoto. Wakishakula watoto, yeye hana habari na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo yenye kubakia na ndiyo bora zaidi kwetu. Kwa hiyo tuijenge akhira, na akhira haijengwi kwa majiti, haijengwi kwa makuti, haijengwi kwa pesa zako unazozitafuta hapa duniani. Akhira inajengwa kwa majalisi alkhairat, vikao vyenye kheri kama hivi, durusu mbalimbali za Qur'ani, saumu, zaka, hija na matendo mbalimbali yanayofanyika ya Kiislamu. Huko ndo kuijenga akhira. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu ya dunia yashatuathiri. Kila mmoja anashindana ajenge jumba kubwa, aoe wake wengi, apate watoto wengi, lakini hana habari na Mola wake. Allah anasema alhaakum takathur, kumekushughulisheni mno nyinyi wanadamu kuyatafuta maisha haya ya hanasa Kidunia, hata zurtumul maqabir, mpaka mnafika kuingizwa ndani ya mwanandani, hamna lolote la wema mlilolichuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mna hanasa za kutafuta wake, mna hanasa za kutafuta mali, mna hanasa za kutafuta watoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mmemweka nyuma, hamna habari naye. Ndugu zangu katika dini, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na hima na bidii ya kupambana juu ya kuyafanya yaliyo mazuri na kuacha yaliyo mabaya, kutekeleza wajibu wote ambao Allah kauamrisha. Ndugu zangu Waislamu, walio wengi kutokana na mapenzi haya ya dunia, ndani ya masaa kama haya matukufu tuliyokatazwa ambao tusifanye kazi, Waislamu ndani ya muda kama huu wengine hawafungi maduka, wengine wanaendesha magari yao, wengine ndio hasa wamo kwenye uchumi na vijiko vyao wanatengeneza majumba, wanamsahau mkubwa ambaye ni Allahu Akbar, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, pesa unazochuma hizo tambua ni zako wewe mwenyewe, hazitakusaidia, ila zitakusaidia pale utakapotekeleza wajibu wa Allah, nayo ni kutoa zaka na sadaka. Ndugu zangu Waislamu, wanadamu tulio wengi maisha yetu ni kuchuma pesa. Ya laitani kama pesa ingelikuwa Mungu, watu wangeingia peponi wote kwa ujumla. Wanadamu wanadhania kwamba hizo pesa zitaacha milele hapa duniani. Sivyo hivyo. Ayahsabu anna malahu akhlada, hivi mwanadamu anadhania mali yake itamwacha milele hapa duniani? Kalla, sivyo hivyo. La yumbadhanna fil hutama, wallahi atatumbukizwa kwenye hutama. Wama adraka mal hutama, nini hiyo hutama? Narullahi almuqada, huo ni moto wa Allah uliokolezwa barabara, ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndugu zangu Waislamu, tuache mzaha. Kila siku umma unateketea, unakufa na unakufa vibaya, hauna shahada, haumtambui Allah umma. Ayahsabu anna malahu akhlada, hivi mwanadamu anadhania hayo mapesa anayochuma ya kwamba atambakisha milele? Sivyo hivyo. Zana zake hizo anazodai, pesa zake zitasaidia maslahi hapa hapa duniani, zitapelekea magovi ya wale anaoachia hizo pesa. Ndugu zanguni katika dini, tuelekeeni majalisul khairat, tukamate kitabu cha Allah, tujue kanuni za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kwamba hii akhera ni bora zaidi, kamwambia mtume wake. Angalia Suratu Duha aya 3 mpaka 4, Allah anasema wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhera ni bora kwako kuliko dunia. Kaambiwa mtume, lakini makusudio ni yetu sisi walimwengu wote. Akhera ni kwako bora zaidi kuichuma wewe mwanadamu. Chuma utakavyochuma pesa, fanya matendo yako utakayofanya, kuwa amiri, kuwa kiongozi, kuwa mwanahazina, kuwa rais, lakini tekeleza wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Allah ndiye yeye ambaye atakuja kukulipa wewe kama umeshikamana na hiyo akhira ukatekeleza wajibu wa Allah, atakulipa yale mazuri zaidi huko akhira, na wewe mwenyewe utaridhika kwa yale uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika dini, wamal hayatu dunya, hayakuwa haya maisha ya kidunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni maisha yanayowapata wanadamu, ni maisha yanayowadanganya walimwengu, ni maisha yanayowapa hanasa za kidunia wanadamu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ni maisha yenye kuwadanganya wanadamu. Na shetani hatatuacha kwa sababu yeye ndiye mdanganyaji mkubwa katika maisha haya duniani. Lengo tusifanikiwe kwa Mola wetu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, yaliyo kwenu lazima yataisha tu hapa duniani. Muwe na magorofa, muwe na mapesa, muwe na kila kitu mnachokimiliki, tambueni kitaondoka, lakini kilicho kwa Allah hicho ni chenye kudumu. Na sisi lazima tujibidishe kwenda kwa walimu, tukasome elimu yetu ya akhera, tufanyie kazi matendo ya akhera, ili tufe na shahada, ili tuende peponi. Ndugu zangu Waislamu, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Fa amma man tagha, Allah surati Naziat kaelezea hivyo, ama mwenye kuchupa mipaka baada ya kujiliwa na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kaambiwa pita huku, yeye akakataa. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya, akaathiriwa na maisha ya kidunia, fa inna aljahima hiya almaawa. Hiyo ni jawabu tosha. Yoyote atakayeathiriwa na maisha haya duniani akawa hana haja na Allah, huyo ni mtu wa motoni. Ndugu zangu Waislamu, wenye masikio wamesikia, wanaotia uziwi, huo uziwi utabakia ni kwa nafsi zao. Yoyote anayebeba madhambi, madhambi hayo yatakuwa kwa ajili ya nafsi yake, na aliyebeba mema, mema yake hayo yatamsaidia na atamuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, hii dunia imelaaniwa yote kwa jumla, illa dhikrullah, isipokuwa dhikri za Mungu. Dhikri za Mungu ni nini? Ikiwemo swala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikrillah. Dhikrillah ni swala. Inaponadiwa swala ya Ijumaa, kimbilieni kwenye dhikri za Mungu. Kwa dunia mal'una, dunia yote imelaaniwa. Hii dunia yote Allah kailani, illa dhikrullah, isipokuwa dhikri za Mungu. Na dhikri za Mungu, Qur'ani, ukisoma dhikri ya Mungu, ukifunga tasbih mbalimbali, ukimsabihi Mungu, zote hizo ni dhikri. Swala ni dhikri. Kwa hiyo tuendeeni dhikri za Mungu. Kwa hiyo illa dhikrullah wa mawalahu, na vile au na wale ambao wanaziendea dhikri za Mungu, hawa wote hawako katika kulaaniwa. Kwa hiyo yoyote anayesoma kitabu cha Mungu laana zinamwepuka. Yoyote anayeswali laana za Mungu zinamwepuka. Na kama uswali laana za kujia, kama usomi Qur'ani laana za Allah zinakufika. Ndugu zangu Waislamu, aliyesikia akasikia, ibadallah.